Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yote ya kimichezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Uchebe ama Madevu wa Young Africans. Unaweza kumuita Yaya. Uko vizuri?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha, tunapata kidogo neema ya mvua mvua. Mwenyezi Mungu ni mwema.
Yaya, tuanzie na hili Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea kutamatika. Katika kila timu inakuwa inataka matokeo yaliyokuwa mazuri. Siku ya jana tuliweza kuona mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao watu wengi hakutarajia matokeo yale. Azam FC anapasuka chuma 4 mbele ya TRA. Ligi ndio inaelekea kwenye lala salama. Matokeo ya Azam dhidi ya TRA wewe ulionaje?
Kwanza mpira wa jana ulikuwa mzuri. Unajua TRA imejipambanua kwamba ni timu ni shindane, kwa sababu timu zote kubwa ambazo zimeshika top 4 zimeenda pale Arusha. Sidhani kama kuna timu ishawahi kuondoka na matokeo ya pointi 3 pale, matokeo mazuri yani ya kushinda. Kaenda Yanga pale kasare, kaenda Singida kapigwa, kaenda Simba kasare. Jana Azam kakutana nacho. Tulikuwa tunamwambia sisi bwana, kule kuna Chobwedo bwana, wao wakawa hawamjui. Jana wameona ule mziki
Ramadhan Chobwedo.
Ramadhani Salumu Chobwedo anakwambia mwenyewe winga ya kizamani, yule mchezaji ni hatari.
Ndio.
Mimi nakwambia hata mechi yetu hapa sisi wananchi ya kama mzunguko 26 au 25 tutakuwa tujipange sana. TRA sasa hivi kuna kuikaba TRA afu kuna kumkaba Chobwedo. Yaani kuna vitu viwili lazima uvikabe vizuri.
Ndio.
Wana timu nzuri. Mimi naona wamejitahidi mpaka sasa hivi kuna nafasi kama ya 4 wameingia kwenye top 4 pale.
Ndio.
Wamejitahidi sana. Wana timu nzuri. Kama wataendelea vile, wasiwe tu kwenye kukamia mechi kubwa. Wacheze mpira ule hata wanapokutana na hizi timu za mido ambao ni wanawezana kwenye kila kitu. Lakini leo unacheza na Azam, unacheza vile, kesho unapata hatuwakosea heshima. Mfano kesho unapata Coast au Namungo au Dodoma Jiji, kiwango kile hakionekane. Wakifanya hivyo ina maana tutaona kwamba ni timu ya kukamia, lakini kama wataendeleza na moto ule wanaweza kafika pazuri sana, wanaweza kaenda hata top 4 vizuri kabisa.
Hapo umemzungumzia Ramadhan Chobwedo. Kipindi cha nyuma hapo kidogo alikuwa anahusishwa na kwenda Young Africans. Tuliona maneno mengi sana yakizungumziwa kwamba Young Africans pengine wanahitaji huduma yake. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasikia pia wekundu wa Msimbazi Simba tayari umeshampatia mkataba wa awali wa miaka 2. Namna ambavyo unavyokitazama kiwango cha Ramadhan Chobwedo akija katika timu hizi za Kariakoo, kama huenda ikawa kati ya Simba ama Young Africans, unadhani anaweza kupata nafasi ya kuanza ama timu hizi zitakuwa zimepata mchezaji aliyekuwa mzuri?
Kwanza mimi ningekuwa kama niko sehemu ya kumshauri bwana Ramadhani Salumu Chobwedo, mimi ningemwambia msimu ujao angebaki kule kule TRA. Unajua kwa sababu gani hizi timu za Kariakoo, timu zetu hizi kubwa tunazijua tabia yao. Ukiwasumbua kwenye mechi moja au mbili, wao wanakuleta, lakini je, ukija pale watakupa nafasi? Kwa sababu namba anacheza Ramadhani Chobwedo, twende mfano Simba. Ana Libasa Ge, ana Oura, ana Elie Mpanzu, ana Morris Abraham, ana wachezaji ambao ni wakubwa kwenye eneo lake. Ukienda upande wa Yanga ana Pacome, ana Maxi, umenipata? Tayari ana Okelo. Kwa hiyo unaona zile namba, unaona kabisa huyu atakuja kustruggle. Kwa hiyo mimi ningekuwa mshauri, ningemwambia tu Chobwedo angebaki kwanza pale. Angalau hata huenda ingekuja ofa ya nje, sio ya hapa. Akipata ofa ya nje hata kesho aondoke, lakini hizi timu za Kariakoo akizikimbilia mpira wake unaisha. Tunazijua hizi timu zilivyo dada wangu. Leo mchezaji kaenda kuchukuliwa kwa mbwembwe huko kwa hela nyingi. Uwezo ukaja ukamweka benchi wewe. Umenipata from nowhere. Kwa hiyo ningekuwa mimi sehemu ya kumshauri, ningemwambia hizi timu za Kariakoo msimu unaokuja angeachana nazo.
Ndio.
Aidha angebaki kwanza pale au ikija ofa ya nje ndio angeondoka.
Ndio.
Lakini akija pale atanyimwa nafasi, kile kiwango sasa hivi ambacho kina muendelezo hakitaonekana, mwisho wa siku atakuja kuondoka kwa aibu. Hizi timu kubwa ndivyo zilivyo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pumba na mchele atachagua, kwa sababu nini, mchezaji anaangalia maslahi yake kwamba bwana, mimi ofa iliyokuja siwezi kuiacha, lakini atakayempata kama atampa nafasi atapata mchezaji mzuri, kama atapewa nafasi ya Ramadhani Chobwedo.
Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea siku hii ya leo. Young Africans mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara wanashuka pale KMC katika uwanja wenu wa nyumbani, mnaenda kucheza dhidi ya Coastal Union. Katika mchezo uliopita mbele ya KMC, baba mwenye nyumba wenu, mliweza kushinda bao 1 na baadaye mkaweza kumtimua mwalimu.
Young Africans inasimamiwa hivi sasa na Morin. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani haswa?
Dada yangu, sasa hivi mechi zilizobaki zote, mechi sasa hivi ni ngumu. Ukimwangalia Coastal Union toka zamani akikutana na Yanga ni mechi inapigwa, mechi unaiona kabisa kwamba hii ni mechi. Kwa hiyo mimi nawasihi tu wachezaji wa Yanga, mechi ya juzi ya KMC wamepoteza nafasi nyingi sana za wazi. Unajua hizi timu ndogo ukitaka kuziwini, ukishapata nafasi wewe wafunge. Lakini Yanga tulikosa nafasi nyingi sana ambazo zile nafasi tungeenda sare ile mechi, afu ukiangalia ile mechi jinsi tulivyokosa nafasi, basi ungeona kabisa kwamba hii ni hatari. Kwa hiyo mimi na imani kama watarekebisha yale makosa ya juzi wakatumia nafasi, mechi inaisha kipindi cha kwanza tu. Kwa sababu sasa hivi sisi wananchi hatuna rumu tena kudondosha pointi. Yaani wakati huu kama zimebaki mechi 7 au 8 au 9 ukadondosha pointi, sasa hivi mwenzako ikikupita tena gap, ujue shughuli imeisha. Kwa sababu tunajua ligi yetu ilivyo, timu zenye upinzani wa kuzuia Simba au Yanga au Azam ni chache. Na ndio maana jana umeona watu wote wameona surprise Tabora kumpiga goli 4 Azam. Lakini kwa wenzetu ukienda kwenye ligi za wenzetu tunaona vile vitu vya kawaida. Lakini sisi tumetengeneza utaratibu hapa kwamba timu kubwa haiwezi kufungwa na timu ndogo. Kwa hiyo hata kama utadondosha pointi kwenye hizi timu za mido au mido kuja kutana kumzuia mpinzani wako, inakuwa ngumu sana.
Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo nina imani wachezaji wakitumia nafasi vizuri, mechi inaisha mapema tu.
Kwa namna ambavyo unavyokitazama kikosi cha Young Africans na mechi zake karibuni, akicheza ya leo zitakuwa zimebakia timu 8, lakini ndani yake humo kuna Azam, lakini pia kuna TRA pamoja na Singida Black Stars. Unaona Young Africans mkiangusha alama?
Mimi naweza nikasema kwamba ngoja kwanza tuule hiki kilichokuwa mbele. Zikifika mechi hizo za Azam na TRA na Singida tutazizungumzia. Kwa sababu sasa hivi tuna mechi karibia 3 hapa, hatujafikia Azam wala Singida wala TRA. Kwa hiyo kwanza ngoja kwanza tupambane na hizi mechi, kwa sababu unaweza kumfikiria Azam mechi ya 28 27 ukadondosha pointi kwa Coast leo, ukawa hujafanya chochote kizuri. Unaona msimu huu sisi tunaswali kwa sababu tumedondosha pointi ambayo sehemu sio kudondosha pointi, Mbeya City, sijui wale Mtibwa au TRA, yani ni timu ambazo tulikuwa tunaenda kwa hiyo kwamba tunapata matokeo mwisho wa siku mambo yameenda sio. Kwa hiyo mimi nina imani kila mechi ina plani yake na kila mechi unaangalia mpinzani gani unakutana nao. Kwa hiyo sisi tutagawa dozi kutokana na mpinzani. Tukikutana na Azam kwa wakati wake tutajua tutamuendea vipi, tukikutana na TRA tutajua tuende vipi, na Singida tutaenda vipi. Lakini kwa leo tumuendee kwanza huyu Coast tupate point 3 muhimu ili tuanze kujikita pale kileleni, maana baridi imekuwa kali. Ukiniuliza sijui mtani wangu mara ya mwisho kuongoza ligi ilikuwa lini? Au mnakumbuka watoto waandishi wa habari je?
Kitambo.
Ni kitambo sana, si toka tumshushe JKT Tanzania. Baridi inatupiga, tuna wakati wenyewe sasa hivi majira ya baridi yanakuja haya. Mwezi wa 6 uko karibu, kwa hiyo tunataka makoti ama makoti haya sasa. Huwezi ukayapata kama ufanye vizuri. Kwa hiyo kila mechi sisi kwetu ni finali.
Vipi mbio za ubingwa kwa hivi sasa zilivyokaa?
Mbio za ubingwa ukisema ni gea asilimia sasa. Kama mimi mwana Yanga, bado Yanga nitaipa asilimia 60 ya kuchukua ubingwa. Zilizobaki 40 na waachia Simba na Azam watagawana. Simba unaweza kumpa 30, Azam 10 kutokana na mwenendo wa Azam. Lakini kwa Young Africans unampa asilimia 60 kwa sababu tayari katangulia pointi 5 mbele, na ukiangalia mechi zilizobaki ni mechi chache. Kwa hiyo ni kuchanga tu karata zetu vizuri kwenye hizi mechi 9, na sio mechi 9, tukishinda mechi 8 sisi mabingwa, au tukishinda mechi 7 na sare 1 tayari kuna magoli. Bado Yanga tuna magoli mengi. Bado Yanga yani bado kuna vitu vingi sana vinatubeba. Kwa sababu hivi ubingwa uko mikononi mwetu. Kama tutauachia ni sisi wenyewe. Lakini mpaka sasa hivi Yanga hataki kumwangalia sijui nani wala nani. Yaani kushinda mechi zake tu akawe bingwa. Basi.
Wekundu wa Msimbazi Simba wamehamia pale pale KMC, sasa watatumia kama uwanja wao wa nyumbani.
Bwana mchawi kaja. Kazi tunayo. Mchawi kaja. Ujue mimi swala leo nataka nizungumzie. Viongozi wa Yanga wakati Jumamosi wanaongea ule uwanja kidogo hauko hali nzuri. Sio kwamba uwanja mbovu sana, ila ulikuwa hauko hali nzuri kutokana na hali ya kipindi cha mvua. Tulidhihakiwa sana watu wa Yanga kusema wanatoa video zile, wanaonesha pichi, wanatutia aibu bodi ya ligi. Viongozi wenzetu hao, chukueni hatua kwa watu. Lakini baada ya siku 5 wao ndio wanakimbia wanasema pichi mbovu. Sasa hatujaelewa. Kwa hiyo walimpeleka pale Yanga kwenye pichi mbovu wakamfunga dondoshe pointi, walivyoona amemshindwa ndio akaamua kurudi huku. Sasa tunamwambiaje? Hapo kwenye atapakimbia.
KMC
Ajue hii ni timu ya wananchi, Young Africans, vijana wa yeye ni nani? Simba kwake wapi? Angebaki kule kule, hapa akaja kayatimba. Atapakimbia kesho tu hapo.
KMC.
Hawezi kuweka bato na Yanga Simba. Hawezi kuliweka bato na Young African Simba. Mimi namwambia mtani wangu. Tena hivi anavyohangaika hivi, anavyotapatapa hivi, atatukabidhi ubingwa mapema sana. Yaani inawezekana pengine hizo mechi 7 8 zisifike. Kwa sababu sasa hivi Azam ndio yule alikuwa gap la pointi ngapi? 8. Alikuwa gap la pointi 10 zikawa 8. Jana akapigwa tena, zimerudi ngapi?
11 baba.
11. Sasa Azam tayari mimi simpigii mahesabu. Huyu naye nakwambia kuna sehemu atajikwaa. Kwa mimi nachukua ubingwa vizuri kabisa. Hivi anavyohangaika hangaika hivi, mara sijui nikae huku mara nirudi huku. Atanipa ubingwa mapema sana.
Shukrani sana ya.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.